السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله, kwa mara nyingine nawasalimia kwa salamu ya watu wa Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alahibba, khutba ya leo anayetoa ni Sheikh Abdul Rashid ibn Sheikh Ali Sufi hafidhahullah, na nilimuuliza maudhui ambayo atakayozungumzia ili niweze kuwafasiria wale ambao wanaofahamu lugha ya Kiswahili, and inshallah in the last few minutes we'll try and summarize it in English. Maudhui aliyochagua Sheikh, al-iman wal akhlaq. Al-iman wal akhlaq. Vipi imani ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha imefungamana na akhlaq ambayo sheria inatuhimiza, wala yanfakan, na haziachani. Huwezi kusema wewe ni mu'min, alaka yako na Allah wafanya bidii, lakini alaqatuka ma'a nnas sayyi, hujui kuishi na watu. Lidhalika katika wasia wa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia baadhi masahaba, ittaqullaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bihusnin wa khaliqin nasi bikhuluqin hasan. Alikuwa akieleza masahaba akiwaambia ittaqullah, mcheni Allah, bimaana if'alu ma amara Allah bih wantahu ma naha Allah anhu. Hadha huwa taqwa biikhtisar. Fanya yale ambayo Allah amekuamrisha na epukana na yale ambayo Allah amekukataza. Ukiwa na takwa, isiwe unakuwa na takwa ndani ya msikiti, lakini ukiwa nje ya msikiti hauna takwa. Isije ikawa uko na takwa unapokuwa na watu wako, lakini ukiwa peke yako hauna takwa. Isije ikawa uko na takwa unapokuwa na watu wanaokujua, lakini ukienda nchi gharib la yaarifuka ahad, hauna takwa. Lidhalika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul haythuma kunt, whenever you are, wherever you are. Kisha akawaambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na baada ya kufanya madhambi, kwa sababu lazima mtafanya madhambi, basi fanyeni mambo ambayo mtafuta madhambi yako. Umefanya makosa, swali raka mbili. Umefanya makosa, toa sadaka. Umefanya makosa, nenda haj, nenda umra. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam awapatia wasia masahaba, kuingia janna si taqwa Allah peke yake, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Unapoishi na watu, ishi na watu vizuri. Vipi utaishi na watu vizuri? La tuudhi ahad, la tuudhi ahada bilisanik, la tuudhi ahada biyadik. Usiudhi mtu kwa ulimi wako, usiudhi mtu kwa mkono wako. Lidhalika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Mwislamu ni yule ambaye watu wako na amani nabad bay kaa qabaan carabkaada, ulimi wako, people hawatarajii shida, cidna ma caynaysid, hutukani mtu, husengenyi mtu, hukejeli mtu, ulimi wako iko na amani na mkono wako pia iko na amani. Hupigi mtu, huibi, hushiki mwanamke ambaye si halali yako, binti ya mtu, mke wa mtu, mamake mtu, dadake mtu. Mkono wako siku ya Kiyama inatoa ushahidi, ya Rab, mimi sijawahi kugusa mwanamke wa watu. Hakadha almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa hadha awwal shay Fi husni alkhuluq wa taamul ma'a an-nas, kafu al-adha, huudhi mtu. Ma'a dhalika wa badhlu al-ihsan wanufaisha watu. Ayuha al-ahibba, kwa nini lazima uwe na husnul khuluq? Limadha? Kwa sababu ukiwa una iman ukafanya amalu salih na usiwe na husnul khuluq, anta min akhsari nnas yawm alqiyama. Wa mithal, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa akaulizwa juu ya hali ya mwanamke, almar'a almu'mina allati ta'mal a'malu salihah lakin ma indaha husnul khuluq, mwanamke ambaye ana iman na amalu salih. Sasa masahaba wakataka kujua huyu mwanamke alaka yake na Allah katika ibada fi qimma, lakini ikija alaka maa nnas zift, kif halaha, hali yake itakuwa vipi akhira? Ikiingia akhira tutataka kujua huyu, we are confused about her situation, where is she going to go? Qalu ya Rasul Allah innaha kanat taqumu al-layl wa tasuma an-nahar walakin tu'dhi jaraha. Ya Rasul Allah, huyu mwanamke yaswali usiku, nahika an alfaraid. Hatuzungumzii juu ya faridha hizi tano, hatuzungumzii juu ya salatu alfajr, la, masha Allah, ameongeza mpaka qiyamu al-layl. Wa tasumu an-nahar, na mchana ikifika hiyo tasumu, ajikataza kula, akijikataza kunywa kwa ajili ya kumridhisha Allah. Lakin indaha illa, ma indaha husnu al-khuluq, kana tu'dhi jaraha, alikuwa akiudhi majirani yake. Tunataka kujua what is her situation, where is she going? Qala sallallahu alayhi wasallam, hiya fi an-nar, anaingia motoni. Lidhalika ayuha almu'minun, huwezi kusema anta mu'min wa ta'mal a'mal salih wala tu'amil an-nas bihusni al-khuluq. Haiwezekani useme wataka kufanikiwa janna, wataka kuingia peponi, wana iman na waswali na wafunga, lakin tu'dhi an-nas, ma yumkin hadha. Lidhalika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza watu ambao duniani wameshika iman na amalu salih, na huku muamalatu ma'a an-nas hawako na muamala mzuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yatueleza hali yao siku ya Kiyama. Siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekaa, akauliza masahaba, do you know who is bankrupt in my community, in my ummah, in my nation? Someone who is bankrupt, had money and lost everything. Do you know who is a bankrupt? Atadruna man al-muflis? Muflis, masahaba wakasema al-muflis indana ni mtu ambaye man laysa lahu dirham wala dinar, mtu ambaye alikuwa na mali, Allah alimfungulia akawa na hazna, akawa na pesa, baada muda mali ikapotea, kaan lam yakun shay. Hadha huwa al-muflis indana. Qala la, almuflisu fi ummati, muflis katika umma wangu ni mtu ambaye alikuwa na iman na amalu saliha, lakini hakuwa na husnul khuluq. Huyu ndio muflis. Naomba mniruhusu niwasomee nas alhadith. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa atadruna al-muflis, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna al-muflisa min ummati, muflis katika ummatu Muhammad, qala man yati yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakati, atakayekuja siku ya Kiyama bisalah, ni mtu ambaye anayeswali, wa zakatin, na mtu ambaye anayekuwa na zaka, na pia siyamin, arkanul iman, arkanul islam amekuja nao, ibada amekuja nao. Siku ya Kiyama ikiangaliwa sahifa, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, akifanyiwa muhasaba sala, masha Allah. Kisha inaangaliwa siyam, masha Allah. Kisha naambia ulipewa mali, ulitoa zaka, masha Allah. Maa hadhihi kulli, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hakuwa na husnul khuluq.
Maa dhalika wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Akuja siku ya Kiyama ili hali amekuwa ni mwenye kumtukana Mungu, shatm, wewe ni hivi, wewe ni vile, qadhf, kusingizia man abuhu. Kisha juu yake maa hadhihi kulli yakuwa ni mwenye kuchukua mali ya watu, kisha juu yake yakuwa ni mwenye kumwaga damu za watu. Unzur ila hadhihi al-a'mal as-sayyi'a, lakini ukiangalia a'mal as-sayyi'a laysa tarik as-salah, kana yuqimu as-salah. Hadhihi al-a'mal as-sayyi'a hiya muamalatu ma'a an-nas, ulimi wake shatm wa qadhf, juu yake mkono wake akhadha mal wa safaka dam. Ndio maana tulikuja almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Maa hadhihi kulli, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa daraba hadha, kisha asema sallallahu alayhi wasallam, fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, huyu anapewa thawabu yake na huyu anapewa thawabu yake. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. As-salah was-siyam waz-zakah. Umekuja umempiga we, sala yako chukua. Umekuja umemudhi huyu, we mpatie zaka yako. Umemtukana huyu, mpatie qiyamul layl uliyoswali lailatul qadr. Yakhsar. Lakini maa dhalika kulli, mimi katika mambo ambayo inanishtua katika hadithi hii ni kwamba huyu list watu wamekuja kwa Allah wanamdai huyu, ya Rabbi amechukua mali yangu, chukua haji yake. Ya Rabbi, huyu amechukua, alinipiga, chukua sadaka yake. Ya Rabbi, huyu alinitukana, chukua, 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 mpaka hakuna amali inabakia. Maa dhalika kuna safu watu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hiyo siku Mwenyezi Mungu asema yaumul jam'i la raiba fihi, ni siku mtaletwa pamoja. Duniani anta dhalim, waweza kumkimbia almadhlum, usimudu wala usimsikize, lakini yaum alqiyama mtaletwa pamoja, yaum aljam' yajtami'u fihi adh-dhalim walmadhlum, na mtu atapewa haki yake. Dhalika yaum alhaq. Maa hadhi kulli, utakuwa ni mwenye kupeana amali zako zote. Kullaha tantij min madha? Ya laiti ingekuwa ni hasanat peke yake, lakini huyu hajabakia na hasanat na bado watu wako kwa line mbele ya Allah. Allah yasema, maadamu wewe hauna thawabu tena, wewe dhambi yako uliiba, hiyo dhambi mpatie, nenda. Wewe ulizini, wewe hujawahi kuzini duniani, you've never touched a woman in haram, but that day kama kuna mtu zani ulimkosea na hauna thawabu ya kutoa, utawekewa madhambi yake. Sema sallallahu alayhi wasallam, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sawa, hasanati imechukuliwa, lakini watu wako line. Kuna watu waliokosea, fayukhadh min sayiatihim khatayahum faturihat alayhi. Wewe leta yako dhambi yako, leta dhambi yako, leta dhambi yako, kisha unaingizwa motoni, waliyadhu billah. Rughma fi dunya ulikuwa na ibada na ulikuwa na amali salih. Maashara almuslimin, wakati hauruhusu, lakini hii biikhtisar maneno ya Sheikh aliyonieleza jana usiku atakayogusia, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate ilman nafi' na amalan salih inshallah. Barakallahu fikum, ahsantum wa jazakumullahu khairan.